Uko salama, si ndio? Ama una shida? Hata kama una shida, kwa Yesu sasa sisi tuko salama, si ndio? Mimi nataka kuwashukuru sana kwa kupata nafasi ya kuwa katika ibada siku ya leo. Ninajua ya kwamba kuna mambo mengi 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 sana ambayo yanatendeka ulimwenguni, lakini kwa msaada wa Mungu na kwa ulinzi wa Mungu ametujalia yale unayoyafanya, wapendwa, ni Mungu tu. Kile kinachotendeka kwako na kwa jamii yako, watoto wako mahali walipo, jamii yako mahali ilipo, ni Mungu tu wapendwa. Ulimwengu umejawa na mambo ya kila aina. Kwa hivyo tukiamka na kuja katika nyumba ya Bwana kama sasa, tunapaswa kumshukuru Bwana. Na ninafurahi kukuona, karibu sana. Sijui kama kuna mgeni yeyote umefika hapa kwa mara ya kwanza. Leo ni Jumapili yako ya kwanza kufika hapa kwetu, tunataka kukukaribisha. Kunaye mgeni? Leo ni mara ya kwanza kufika kanisani kwetu, tukuone kwa mkono tu, hatutaki kukufukuza, tunataka kukukaribisha. Amen. Huyo ni mmoja, wawili, watatu, wanne, tano, wapigie makofi mazuri. Karibuni katika nyumba ya Bwana wapendwa, tuna furaha sana kuwaona na tunafurahi kwamba ulichagua kuja kututembelea. So, tunataka mtusalimie tu, si ati useme mambo mengi, usiogope uanze kutetemeka, ni kutusalimia tu, sema habari zenu, au kama umeokoka unasema mimi nimeokoka, na unatupa tu salamu, si mahubiri, si nini. Karibu. Haya, wageni wetu wanatusalimu sasa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Asifiwe.
Mimi ni Peter Odhiambo. Nimefurahi kuwa na nyinyi hapa siku ya leo.
Asante. Karibu sana Peter. Karibisheni Peter. Haya. Mwingine ambaye una nguvu, kuna mmoja hapo nyuma yako atusalimie pale. Salamu tu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Nafurahi kuwa na nyinyi siku ya leo hapa. Namshukuru Mungu.
Asante. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Frank Makanzi.
Haya, Francis, karibu sana. Asante sana. Asante, asante. Kwa hivyo wengine maiki zingine mngepeleka huku hii kitambo wafike, tungekuwa tumechelewa. Okay. Mgeni mmoja hapo pia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi si mgeni, bali nimekaa muda bila kuonekana. Kwa majina ni Mkango Vincent, nashiriki katika kanisa la Msango Town KAG.
Amen. Karibu sana ndugu yetu. Karibu sana. Mwingine pia.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe tena.
Asifiwe sana.
Naitwa Joseph Walucho from Bungoma East, Mkuyuni KAG. Nashukuru Mungu nimeokoka.
Mkuyuni, karibu sana, karibu sana. Amen. Mwingine usalimie.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Kate Christine. Nimekuwa nikishiriki kanisa la Emmanuel Christian Embassy Mombasa.
Karibu sana huku bara. Umetoka pwani, karibu bara.
Okay. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu inua mkono wa Yesu hivi.
Asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu mbali ameleta. Yeye amekuwa ameshiriki Mombasa, lakini mimi nashiriki Mbale KAG, lakini tuko hapa Kakamega anashiriki hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nilimletea mgeni.
Barikiwe sana. Asante.
Mimi ni sababu ya kikazi Mbale, lakini huyu nimemletea mgeni hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Karibu sana.
Nimemkaribisha.
Karibu sana. Karibu sana.
Kwa majina ni Elvis Juma.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Barikiwe ndugu yangu. Amen. Mwingine, hatuna ubaguzi, tunataka utusalimie. Tunashukuru sana kwa wale ambao wamekuja. Karibuni sana kuwa sehemu ya ibada ya leo. Tunaamini ya kwamba tutabarikiwa pamoja. Wageni, mnaweza kuona tukifanya mambo tofauti na vile umezoea. Si ati kwamba tuna shida, ni mazoea tu. Bwana asifiwe. Na wewe pia ukikaa na sisi tutakuzoea na maisha yataendelea vizuri, itakuwa vizuri. Katika nyumba ya Bwana kuna uhuru wa kumwabudu Bwana, kuna mambo ya kumpendeza Mungu kwa hiari na inakuwa baraka kubwa sana. Okay, baada ya kuwapokea wageni tunataka tuendelee na ibada yetu. Je, kuna matangazo umetayarisha? Haya, ama matangazo yako pale. Kwanza tumeanza na wageni, alafu tuna mkutano ambao ni wa tarehe 27 mwezi huu ambao ni Jumamosi ijayo. Mkutano wa section utakuwa sehemu zile za Mkangu KAG pale Kisiru, Ambayo ni sekta pale. Kwa hivyo tunakaribishwa, viongozi wa district watakuwa hapo. Tangazo lingine ni mkutano wa maombi wiki hii ya kuanzia tarehe 1 mpaka 6 mwezi wa 3 kutakuwa na wageni ambao watakuwa hapa kujumuika pamoja nasi katika maombi. Mnajua kila mwanzo wa mwezi tunakuwa na maombi maalum na tunakuwa na maombi ya kukutana hapa kanisani, tunaomba pamoja, tunamwabudu Mungu pamoja. Kwa hivyo hii wiki itakuwa ni wiki ya maombi. Kwa hivyo jiweke tayari, kila jioni utakuwa ukija tukiomba pamoja na kukaribisha uwepo wa Bwana. Hiyo ni wiki baada ya hiyo wiki ijayo ambayo tunaenda. Pia kuna mkutano wa kamati ya ujenzi ambayo itakuwa Jumapili ijayo. Kwa hivyo panga kuchelewa Jumapili ijayo, kwa sababu tunataka kupanga vile ambavyo tutafanya mchango mkubwa kwa ajili ya ujenzi wetu. Tumekuwa tukikuwa na michango midogo midogo, sasa tunataka kufanya mchango mkubwa wakati mmoja, tuanze mambo ya kujenga. Hiyo ni Jumapili ijayo. Kwa hivyo uje ukijitayarisha, tutachelewa baada ya ibada tutakuwa na mkutano. Pia unaona ya kwamba tunaendelea kuomba. Ratiba yetu inasema Jumatatu hadi Jumatatu, Jumatano na Ijumaa tunakuwa na maombi. Tunafunga Jumatatu kwa kuomba na tunaomba Jumatano na kuwa na ibada hapa kanisani, alafu Ijumaa tunakuwa na maombi pia ya kufunga na tunakutana hapa saa 10 jioni hadi saa 12. Kwa hivyo tafadhali hakikisha unahusika katika hii mikutano. Tunajua ya kwamba tuna shughuli nyingi, lakini tunaweka hii ratiba ili nawe pia ushughulike katika masuala ya kiroho, ujitayarishe na itakuwa vizuri sana. Nafikiri matangazo yamefika hapo, ama kuna ingine? Wanawake wanakutana ama wameacha? Haya. Hata hivyo tunataka kuwapongeza kwa sababu ya sikukuu ambayo mlioifanya ya wanawake. Bwana asifiwe. Ilikuwa siku nzuri, eh? Na tunawahimiza wale ambao hawakuchangia wanawake kitu kwa sababu pengine haukuwa hapa, tafadhali wape kitu. Haleluya. Wanachanga pesa hizo mara moja kwa mwaka ili kwamba wawe na fedha za kufanya miradi ya hapa na pale. Na nataka kuwashukuru wote ambao walihusika katika zoezi hilo na wakafanikisha siku hiyo, tukawa na wakati mzuri. Tunasema Mungu awabariki na endelea kufanya wema na Bwana atakubariki sana. Kwa hivyo Wakristo tunataka tuendelee kuhusika katika masuala ya kiroho na kufanya kile tunachoweza ili kwamba wapendwa, usikuwe tu shabiki kwa church. Najua kuna wapendwa wengine tu ni kukaa kwa kanisa anasema wacha tu ningoje wamalize niende. Tunataka uwe unahusika. Unahusika miradi ikifanywa ikisemwa, unahusika hapa, onekana, ili kwamba hata wakati unatuhitaji tunajua wewe ni mmoja wetu. Huwa tunasema ya kwamba tunahitaji kushughulika wapendwa, tuweze kujulikana katika matendo na katika huduma yetu, ili hata wakati unapita mahali na uwe unahitaji msaada wa mtu, mtu anakufahamu. Unaweza enda, kuna wapendwa wengine hapa wanafanya kazi za aina mbalimbali huku town, na unaweza kuwa tu umekaswa mahali fulani na ndugu mmoja au dada fulani yuko katika nafasi ya kukusaidia, lakini hakujui. Unaweza kuwa umeshikwa hapo, watu wanasema wewe unavuta bangi, na wewe ni Mkristo tu mzuri ambao watu wanajua ya kwamba hauhusiki na mambo kama haya. Na sasa kama hujulikani, hata wale ambao wako karibu na wewe hawatakutetea. Ni vizuri wapendwa, ukiwa hapa kanisani, jumuika na watu, zungumza na watu, jitambulishe kwa watu, tengeneza urafiki na watu. Halo, umenisikia? Una marafiki wangapi hapa kanisani? Ama marafiki zako tu ni watu wa dunia huko nje? Ndio, ni vizuri kuwa na urafiki na wao, lakini pia tengeneza urafiki makanisani na kanisani mwenu. Hii ni jamii, hii ni ushirika. Hapana kuwa mtu kama ule wa town wa kawaida ambao unasema mind your own business, hata jirani yako hujui jina yake, kwa sababu kila mtu tabu yake ni uleta town. Ndio kweli, lakini lazima tuangalie.
Maslahi ya wenzetu na tuweze kujua ya kwamba sisi ni ndugu na sisi ni dada, kila mmoja kwa mwingine, na itakuwa vizuri sana. Fellowship. Hata kama kwako unaonanga hauwezi kukaribisha mgeni, lakini si hata umkaribishe kwa hoteli. Siku hizi watu wanafanyanga stori za eneo. Yaani kwako hata kwa sababu ni kanyumba kale ambako ukiingia kwa haraka umefika kwa ukuta ile ingine. Sasa unajua hiyo inategemea kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya maisha vile yalivyo. Na hakuna shida kwa sababu hivyo ndivyo ulivyo kwa sasa. Na kama unaonekana hakuna space ya eneo, alika mtu mahali kwa kioski fulani, mwambie njoo tukunywe chai na tuongee tujuane. Bwana asifiwe. Haya. Mimi nimekuambia hata hiyo siku panga imekuja tu na nimeona nikupee. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana akubariki sana kwa kuwa umefanya mpango wa kuja katika ibada siku ya leo. Nataka tuendelee na shughuli za ibada leo. Nataka tusome neno la Mungu, alafu tutakuwa katika mambo ya kumtolea Mungu na kumfanyia Mungu mengine mambo mengine hapo baadaye. Ningetaka kama una Biblia yako tuweze kuichukua, kila mtu uchukue Biblia yako, tuangalie katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5. Wagalatia sura ya 5, kama una ya Kiingereza inaitwanga Galatians. Galatians na Galatians ni moja ya kitabu ambacho kimeandikwa 6 hadi 18. Maandiko yanasema hivi katika Wagalatia 5 mstari wa 16 hadi 18. Biblia inasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Paulo. Ukisoma maneno haya, alikuwa anazungumzia kanisa la Galatia na alikuwa anawapa mawaidha kama kiongozi wa kiroho, akiwaonyesha namna ya kuishi kama Mkristo katika ulimwengu huu. Tunajua sisi ni wana wa Mungu, watu wa ufalme wa Mungu, lakini tunaishi katika ulimwengu huu, katika ufalme huu wa giza. Maandiko yanasema duniani ni ufalme wa giza unatawala. Na Wakorintho wa pili sura ya 4 inatuambia ya kwamba shetani ni mungu wa dunia hii, ni mfalme wa dunia hii. Hebu tuangalie hiyo Galatians chapter 4, 2 Corinthians chapter 4 verse 4. 2 Corinthians chapter 4 verse 4. Neno la Mungu linasema nini? Linasema hivi. Ukianza mstari wa 3 unasema, lakini kwa hao lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini, isiwasukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Umesikia neno la Mungu likisema mungu wa dunia hii anaitwa nani? Shetani. So dunia hii inatawaliwa na shetani kwa sababu shetani ndio ako in charge. Aliposhinda Adamu na Hawa ambao ndio walikuwa watawala wa nchi, yeye alipindua utawala, akawa sasa ni Kiongozi wa nchi, wanadamu wakiwa mateka, wakiwa slaves, wakiwa under his leadership. So shetani hakuumbwa atawale ulimwengu, lakini sisi tulikuwa tunatawala ulimwengu. Kumbuka maneno ya Mungu alipomwambia Adamu alipokuwa anamkabidhi shamba la Edeni, alisema ya kwamba have dominion, reign, tawala vitu vyote vilivyoko, tawala. So mwanadamu ndiye alikuwa mtawala wa ulimwengu huu, lakini akapinduliwa na shetani alipokubali uongo wa shetani. Alipokubali kudanganywa na shetani akapinduliwa. Kwa hivyo shetani ndiye mtawala wa dunia hii, na kwa hivyo ukitembea hapa, tembea ukijua uko kwa wenyewe, hapa si kwako. Hata ukiwa umenunua shamba hapa, dunia hii si kwako, hapa ni kwa shetani. Na ndio sababu huwezi fukuza shetani kwa hii dunia, kwa sababu hapa ni kwake. Halo. Ndio sababu shetani haulizangi ruhusa kuja kwako, because you are in his territory. You are under his authority. Kile ambacho unachohitaji ni kwamba wewe kama kweli unatambua wewe ni mwana wa Mungu, wewe unaweza kukaa katika uwepo wa Mungu ndani ya dunia hii na shetani akashindwa kukufikia, kwa sababu you are protected by God. Hallelujah. So for us to survive, ili sisi tuweze kuishi katika dunia hii, we must be protected. Lazima tulindwe na nani? Damu ya Yesu. Ndio sababu tunasema you must be covered by the blood of Jesus Christ. So, nataka kusema hivi. Paulo anazungumza na kanisa, anawaambia maneno haya. Anawaambia nini? Anawaambia watu wa Mungu, tembeeni katika Roho, enendeni katika Roho mkiwa kwenye dunia hii, na ninyi hamtatimiza tamaa za dunia hii ama za mambo ya hapa duniani. Na Paulo anapeana mfano mzuri, anasema ya kwamba kuna kitu kinaitwa will, au Kiswahili inaitwa nini? Tamaa au desire au haja ya moyo wa mtu. Kila mtu ambacho anataka, kutaka kwa mtu. Mwanadamu amepewa uwezo wa kutaka kufanya mambo fulani ambayo ni yake. Muwe hata mmezaliwa ndugu moja au mapacha, kila mtu anakuanga na tamaa zake mwenyewe na kile anachotaka. Nilishangaa kwa sababu niliona miaka iliyopita kulikuwa na watu ambao walizaliwa mapacha na wakawa pia wameshikana. Mliwahi kusikia hiyo vitu? Watu wameshikana hivi. Wanatumianga tu ni watu wawili lakini mwili upande wa chini wameshikana. Wanafanana kabisa. Na kuna wale wasichana wawili walikuwa wameshikamana hivyo kwa muda mrefu na wakalelewa wakaanza kuwa watu wakubwa. Lakini wakiwa watu wakubwa walikuwa na shida kubwa sana, kwa sababu hao watu kila mtu anataka kufanya mambo yanayopendeza moyo wake, lakini wameshikana pamoja. Na kila siku walikuwa wakilia wakisema, sasa tutafanyaje? Mmoja anataka kulala na mwingine anataka kuamka akae. Sasa unaona hiyo maneno. Mwingine anataka aende acheze na mwingine anasikia asome vitabu. Sasa hii maneno itakuwaje? Itakuwaje? Nataka kwenda soko na mwingine anasema mimi nataka kulala. Sasa itakuwaje? Hao wapendwa walihangaika sana, walihangaika sana na mpaka wakawa wanaomba siku moja wagawanyishwe, wapasuliwe. Ninakupa hiyo mfano kumaanisha kwamba hata kama mnafanana namna gani na mnaonekana mlizaliwa siku moja, kila mtu ana will yake, kila mtu ana kile ambacho anachotaka katika maisha yake.
Na kwa sababu kila mtu huwa anataka kile ambacho anachotaka kufanya, kila mtu anataka kufuata vile tamaa ya moyo wake ilivyo, vile moyo wake unavyotaka. Hata wewe vile unavyofanya mambo, unafanya vile ambavyo moyo wako unataka. Lakini Biblia inasema unapozaliwa mara ya pili, sasa unaanza maisha mengine mapya ambayo unatakiwa kuwa na nia na tamaa ya mambo ya kiungu, kwa sababu wewe umezaliwa katika uungu, wewe ni mwana wa Mungu, wewe unatenda mapenzi ya Mungu. So mapenzi yangu kama mwanadamu niliyezaliwa na mwanadamu, na hapa sasa mimi nimeokoka, nimezaliwa na Mungu, kwa hivyo Mungu ni baba yangu. Mapenzi yangu ni lazima niyaunganishe na mapenzi ya Mungu kama tutafanya chochote na Mungu. Kama mimi tutakubaliana na Mungu, lazima nifanye mapenzi ya Mungu. Utaangalia Paulo anaambia kanisa ya kwamba yes, una mapenzi yako, kuna yale ambayo unayotaka kama mwanadamu, kama mwanadamu na nyama na mwenye mwili na nyama, kuna mambo ambayo wewe unataka yafanyike katika maisha yako. Lakini kwa sababu pia umeokoka, kuna mambo Mungu anataka ufanye katika maisha yako. Sasa utafanya ya nani? Yako au ya Mungu? Na Biblia inasema, Paulo anasema kuna mng'ang'ano, kuna mabishano, kuna hali ya kung'ang'ana sana katika maisha ya mwanadamu. Ufanye nini? Ufanye yako au ufanye ya Mungu? Na mara nyingine tunaamuanga ya Mungu ikae, sisi tufanye yetu, kwa sababu sisi pia tuna haki ya kufanya mambo, si namna hiyo? Unaamua hata ya Mungu ache ikae, kwa sababu mimi ningetaka kufanya yangu. Furaha ambayo tuko nayo ni kwamba Mungu sio mpinzani wako. Haleluya. Mungu si mpinzani wangu. Kwa hivyo yale anayotaka si kwa sababu anataka mimi nipoteze, yeye afaidike. Unajua ukiwa na mpinzani, mpinzani angetaka kufaidika na wewe ukose. Na kuna watu wako hivyo hata katika ndoa, wanaishi wakiwa wapinzani. Unaishi na opponent, sio partner. Unaishi na jamaa mmoja ambaye yeye anataka vitu vyake na anataka kuenda kivyake na anataka kufaidika yeye peke yake, na wewe naye unataka kufaidika peke yako. Sasa inakuwa kila siku ni kung'ang'ana. Na ndio sasa unasikianga mng'ang'ano mpaka makofi na makucha, kwa sababu kila mtu anataka kufanya yake. Lakini Mungu hataki kufaidika na wewe. Nimekuwa nikiambia watu ya kwamba Mungu hawezi kukuhadaa, kwa sababu watu huhadaa watu wengine wakitaka kuwaibia au wakitaka wafaidike wao, wakitaka huyu aende hasara, mwingine apate faida. Lakini utaona Mungu anapotaka ufanye mapenzi yake ni kwa uzuri wako na ni kwa ubora wako na ni rahia. Bwana asifiwe. Na ndio nikasema hata wanandoa wawili ambao wanakaa wakiwa wamesikizana, mmoja akiwa anatoa maoni yake, si kwa sababu ya ubinafsi, lakini kwa sababu anataka mambo yawe bora, anachangia mambo yawe bora. Mmoja akisema ya kwamba tununue gari, nataka kununua gari ambayo ni ya kisasa, ambayo ni nzuri, tunatembea ndani, tumekaa. Mwingine anasema, mpendwa, usinunue hiyo gari, nunua ile ambayo ni pickup, kwa sababu sisi tunafanyanga kazi ya kilimo. Unaona, hapo kutoa maoni yake ili kwamba aimprove maoni ya mwenzake. Na anafanya hivyo kwa sababu yeye ni mmoja wa wale ambao wanaofaidika hapo. Hawa ni partners. Na ndivyo Mungu alivyo na watu wake, anapochangia maoni yake ni kwa sababu ya kutusaidia. Haleluya. Mungu hataki kutuibia.
Mungu hataki kutupoteza, Mungu hataki tuangamie, lakini angetaka tuwe bora kuliko vile tulivyo. Haleluya. So Paulo akasema mawazo ya wanadamu imepingana na mawazo ya Mungu. Mapenzi ya wanadamu imeng'ang'ana na mapenzi ya Mungu kila siku. Na anasema Wakristo kwanza ndio wana shida kubwa. Afadhali mtu wa dunia ataamka tu afanye vitu, lakini Mkristo anafikirianga, sasa nitafanya namna gani? Mungu anataka nifanye hivi na mimi nataka kufanya hivi, sasa nifanye nini? Unachanganyikiwa, unashindwa kabisa, itakuwaje? Vijana wenye wako hapo, si mnajuanga kuoa kwa Mkristo ni ngumu sana, si kama vile ambavyo watu wengine wako hivi. Kuoa na kuolewa kwa Mkristo ni ngumu sana. Unashindwa sasa, huyu ni wa Mungu au huyu ni wa nani ambaye amekuja huyu? Unachanganyikiwa, unashindwa sasa nitafanya nini? Is it the will of God for me to get married to this person or not? Na ati wewe mawazo yako na mapenzi yako inakusukuma hivi, lakini mapenzi ya Mungu unasikia inakuambia si hivi. Hata hii mtu kama ako na mali, unajua mapenzi ya vijana wengi wakitaka kuolewa au kuoa, anaangalia chapa, anaona wallet ya mtu kama ni sawa, anaangalia vile huyu jamaa structure yake na vile sura yake inaonekana kama ni sawa. Unajua hiyo ni mambo ambayo mwili wa mwanadamu unasema. Lakini sasa upande mwingine, jamaa huyo ako na rotten behavior. Jamaa huyo ni mtu ambaye hajaokoka, mtu ambaye ni mfisadi, mtu ambaye tamaa mbaya. Na hata ijapo ana hayo mengine ambayo wewe unataka, lakini angalia upande wa Mungu, ukiolewa na mtu wa aina au uoe mtu wa aina hii, maisha yako ya kiroho yatakuwaje? Lazima ufikirie pia. Na ndio nikasema inakuanga gumu na ni kama tug of war, kubishana kila wakati. So kama tunabishana, sasa tufanye nini? Tunakuwa ni kama tunavutwa kila upande. Mawazo yangu yanasema enda huku, ya Mungu yanasema kuja huku. Inakuwa ni kama mtoto ambaye wazazi wawili wamekosana na wanataka kuenda na mtoto. Kila mmoja anataka kuenda na huyu na anafuruta huku na mwingine anafuruta huku. Sasa mtoto kuja twende, mimi nakataa kukaa hapa, kuja twende. Na baba anasema wewe kuja twende. Sasa mtoto ataenda wapi? Anafurutwa na mama, baba pia anafuruta mtoto mpaka anaanza kulia, kwa sababu sasa uchungu imeanza kuwekwa, mikono inafurutwa. Wakati mwingine Wakristo hata tunashindwanga, tunachanganyikiwa. Your will or the will of God? Where do you go? Unaenda wapi? Ufanye nini? Paulo anatufundisha hapa mambo ya vile ambavyo tunaweza kufanya mapenzi ya Mungu. Anasema kubishana kwa nafsi zetu kila wakati kuko. Lakini Paulo anasema mtu wa Mungu, kama unataka kuishi kwa njia ambayo ni nzuri, chagua kutembea katika Roho. Haleluya. Chagua Roho akuongoze. Chagua kusimama upande wa Roho, si upande wa mwili wako. Tamaa ya mwili wako ni kwa mambo haya unayaona kwa macho, lakini Roho Mtakatifu anaona mahali ambapo huwezi ona. Ndio sababu Biblia inasema be filled with the Holy Spirit. Jazwa na Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu aongoze hatua za miguu yako, aongoze uamuzi wa maisha yako. Haleluya. Wale wanaomtegemea Roho wanachagua mambo ya kiungu, mambo ambayo itawapeleka mahali. Lakini watu ambao wanakataa kusikiza Roho Mtakatifu na wanataka kusikia tamaa za miili yao, huchagua mambo ambayo huwaingiza kwenye shida. Muda usiokuwa mrefu unajipata kenye ulichagua ukafikiri kinakusaidia kimekuletea shida. Ndio sababu watu wa Mungu lazima tuombe. Wakati ambapo unapotaka kufanya maamuzi, piga magoti chini, mwambie Mungu, roho yangu inatamani hivi, roho yangu nasikia inataka hivi, lakini Mungu Nisaidie. Je, hivyo ndivyo unavyotaka? Hivyo ndivyo unavyotaka? Ukijiuliza swali hilo, Roho Mtakatifu atakuja akwambie ndiyo, endelea. Ama Roho Mtakatifu atakwambia la, usiendelee. Unaona, Yesu alijifunza kuishi hivyo. Haleluya! Yesu alijifunza kuishi hivyo. Alipokuwa amepelekwa Mathayo 3, alipokuwa amepelekwa kwenye nini? Kujaribiwa na nani? Na Yesu, na Shetani. Ukisoma Mathayo 4 hapo, Yesu anajaribiwa na nani? Na Shetani jangwani kule. Alipokuwa anajaribiwa, Biblia inasema Yesu alisikia njaa. Ni kweli? Ukisikia njaa, mwili wako unasema nini? Tafuta chakula. Kusikia njaa, mwili wako unakuambia ya kwamba ukipata kitu kula. Na wakati aliposikia njaa, eti nini kilitendeka? Shetani akaja akamwambia chakula ndio hiki. Mwili unamwambia Yesu, kweli unahitaji kukula kwa sababu unasikia njaa. Shetani akamwambia chakula kiko hapa. Na unajua hapo amemletea chakula, alisema si mawe iko hapa. Mawe iko hapa na wewe una uwezo wa kugeuza hii mawe yawe nini? Mkate. Unaumia nini na unahitaji tu kuambia mawe kuwa mkate? Unaamini ya kwamba Yesu alikuwa hana uwezo wa aina hiyo?
Alikuwa na
Alikuwa nao. Na kwa nini Yesu alikataa na anasikia njaa? Wewe angalia, Yesu anasikia njaa na ana uwezo wa kutengeneza hii mawe yawe mikate. Kwa nini anakataa?
kuamrishwa na shetani.
Alikuwa anatafuta mapenzi ya Mungu. Alitaka kujua, je, ni Mungu amesema au ni shetani amefanya nini? Sema.
Amesema
Ndiyo kweli Yesu alikuwa anataka kukula, alikuwa na njaa, lakini ni nani anamwambia akule?
shetani.
Yesu akasema, si wewe unaniambia, si wewe unaniambia. Kwa hivyo shetani, si lazima mimi nikule, kwa sababu mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa neno la nani? La Mungu. Kama ni Mungu angeniambia, mimi niko hapo kusikiza neno la Mungu, lakini si kupewa mawaidha ya mtu ambaye si Mungu. Unaona tofauti iliyokuwekwa hapo? Yes, there was a desire, there was the will of this man ambaye ni Yesu, ilikuwa ni kwamba he should get something to eat. Ilikuwa kweli kabisa kabisa ale. Lakini sasa hapa Yesu akawa anataka the will of God. Alitaka kusikia kutoka kwa Mungu mwenyewe akisema kula. Aliposikia hii si sauti ya Mungu akasema no. Wewe wapendwa, wakati unasikiaga njaa, unatafutanga mapenzi ya Mungu chenye utakula, ama unaonanga tu chakula na kurarua? Sometimes ni vizuri wapendwa, hata kama una njaa usikie njaa, lakini ujiulize, je, ni mapenzi ya Mungu mimi kula hiyo chakula? Au hii chakula inaweza kuwa na mtego ingine ambayo itaniingiza kwa mambo yasiyokuwa ya maana. Na watu wamekula vyakula, mwisho wako wamejiingiza kwa matatizo. Watu wamechukua vitu kutoka kwa watu kwa sababu walikuwa wanafikiria vitawasaidia, mwisho wake hiyo vitu vilikuwa ni mtego wa kuwanasa kwa mambo mengine. Mara ngapi umewahi kusikia mtu akisema mimi nilikula tu hata sikujua imeibiwa, mimi nilipewa tu hii chakula nikafanya nini? Nikakula. Na sasa umeshikwa, umewekwa pingu. Unaambiwa wewe umepatikana na sahani ya wizi, umekula kondoo ya mtu au kuku ya mtu, lakini ulipewa. Wewe hukufikiria kwanza, je, kweli kabisa is it the will of God mtu huyu kunipa hiyo kuku ama nini? Ukitembea kwa Roho, Roho Mtakatifu atakuonyesha. Haleluya. Kuna vitu vingine unahitaji kusema hapana, hata kama vinaonekana vizuri, kwa sababu Roho anakuepusha na mambo ambayo yatakudhuru. Yesu akasema siku moja, akamwambia Mungu alipokuwa akiomba wakati ambapo alikuwa karibu aende msalaba, akaomba maombi Luka 22, Anaomba maombi akimwambia Mungu ya kwamba Mungu, mimi moyo wangu unasikia sitaki kwenda kwa msalaba, sitaki kufa. That is my will. That is my desire. That is what I want. Sitaki kukufa. Niepushe na kikombe hiki. Lakini maandiko yanasema nini? Inasema lakini Yesu akakumbuka akasema, aconsult Mungu, aulize Mungu, je, hiyo kile anachotaka ni sawa na vile Mungu anavyotaka? Na akamwambia Mungu, wewe niambie yale unayotaka ndio mimi nitafuata, kwa sababu yale unayotaka najua ni bora kuliko yale mimi nataka. Akamwambia, let your will be done, God. Na Mungu akamwambia ya kwamba wewe kilicho bora kwako si kuhepa kifo, ni kufa, because hivyo sasa. Haleluya. Na Yesu Biblia inasema akasema, kama ni hivyo basi wacha nikufe. Na maandiko yanasema kwa sababu Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka, leo anakaa mkono wa kuume wa Baba. Haleluya. Amekuwa mshindi na zaidi ya mshindi kwa sababu alikubali mapenzi ya Bwana. We imagine kama angekufa leo, hatungekuwa tunamtaja, tungekuwa tunataja a failure. Tungekuwa hakuna mtu anamfuata, mtu aliyekuja kujidanganyisha hapa akakufa. Lakini kwa sababu Yesu alikubali mapenzi ya Bwana, he is exalted above any other human being, above everything else, kwa sababu he obeyed and did the will of God. Wapendwa, mambo ya Mungu yanaweza kuonekana ni magumu kufanya, lakini ni vizuri kuyafanya. Ni bora kwa maisha yako, ni ya manufaa kwa maisha yako. Ndio sababu tunawaambia watu wapendwa, kuokoka ni bora na kuishi ukiwa mkafiri na ukiwa gaidi. Utakunywa pombe, ufanye vituko vya hapa duniani, ukufe kifo cha aibu. Lakini ukiokoka, wapendwa, wewe una heshima za hapa na katika ufalme ujao. Wewe utakuwa umegain. So mimi nataka kuwazungumzia mambo haya, niwaambie kwamba Paulo aliambia kanisa ya kwamba there is a tug of war between, yani kuna kung'ang'ana kati ya self will ama self desires, mambo ya ubinafsi na mapenzi ya Mungu. Lakini Paulo anaambia watu surrender your will, ama achilia mbali kutaka kwako, mapenzi yako, na uchukue mapenzi ya Mungu na hautapata hasara. Haleluya. Unajua mara nyingi tunang'ang'ananga kwa sababu tunaona tutapoteza. Mungu anakuambia fanya hivi, naona hii ndio sawa, unakataa, unasema hapana, mimi hii sitataka. Maana kuona mtu akienda hospitali ni mgonjwa na daktari anamwambia lala hapa, na anatoa syringe, anasema kaa tayari, nataka kuondoa hii magonjwa ambayo uko nayo. Mtu amekuja anambia daktari, nisaidie, nisaidie. Okay, lala. Anatoa syringe. Unasikia mtu anasema hapana, kama ni namna hiyo sasa, hapana, hapana, mimi hiyo afadhali nirudi nyumbani. Sasa hii mtu kweli atapona? Hii mtu atapona kweli? Unaenda mahali kuna uvimbe, inatakana daktari apasue. Ukiona kisu unaambia daktari, sasa story hiyo mimi nimeachana nayo, kwa hivyo sasa wacha mimi nirudi vile nilikuwa. Yewe unataka sasa ukae vile tu ulivyokuwa. Lakini huyu daktari ana nia ya kukusaidia, si kweli? Ana nia ya kutaka kukuondolea shida ambayo umekuwa nayo, lakini kwa sababu ya mapenzi yako na ubinafsi unaamua kukataa msaada wako, unaamua kukataa msaada wako. Ni vizuri wapendwa, hata kama inaonekana itakuwa ya uchungu, inaonekana inaenda kinyume na vile ulivyotaka, kubali ushauri wa Mungu kwa sababu ni wa manufaa kwako.
Hallelujah.
Mungu anatuambia tulipe fungu la kumi kanisani, Wakristo Anasema hiyo ni ukora, kwa sababu mambo ya Mungu unajua hayaeleweki kwa kawaida. Unaambiwa kwamba lipa fungu la kumi, toa, na Mungu naye ukitoa ndio utapata. Hivyo ndivyo wewe unajua kweli, ati ukitoa ndio umepata. Kawaida si hivyo. Kawaida si hivyo, kwa sababu kutoa ni kupoteza. Hiyo ndio kawaida. Mimi nimetoa sasa sina, nimetoa sasa nimepeana, mimi sina. Kwa hivyo huwezi kuniambia kutoa ndio kupata. Lakini that is the formula of God kama unataka, si ndio? Kama unataka kupata. Lakini unakuta watu tunang'ang'ana, unakataa kabisa, unakataa kabisa. Biblia inasema enda uombe, funga na kuomba. Tumbo yako inataka kukula, hutaki kufunga, hutaki kuomba. Sasa unataka Mungu afanye nini na anataka kukusaidia? Ndio Paulo anasema let us learn to surrender unto God. Tujitolee kwa Mungu, tujimwage mbele za Mungu ili Mungu achukue uongozi, achukue uongozi. Wacha Roho wa Mungu atutawale, tutembee katika Roho na hatutatimiza tamaa za nini? Za mwili. Na kama hautatimiza tamaa za mwili, utatimiza mapenzi ya nani? Ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu ni ya faida kwa ajili yetu.
Amina.
Kuishi kwa Roho ndiyo kutimiza mapenzi ya nani? Ya Mungu. Hii safari ya wokovu ina changamoto zake. Ina mambo mengi ambayo huwa tunakumbana nayo. Wagalatia hiyo 5 mstari wa 17. Nataka kurudia maneno haya, kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, na kwa maana hizi zimepigana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Wengi tumekosa kupata na kufaulu na kutenda yale ambayo tunahitaji kwa sababu tumeruhusu tamaa zetu kubishana na mapenzi ya Mungu. Mapenzi yetu yanabishana na mapenzi ya Mungu mpaka mwisho tumekosa kufanya kile ambacho tunahitajika ili tubarikiwe. Tumebishana. Mimi nasema mimi siondoki, Mungu anasema niondoke. Mungu anasema fanya, mimi nasema sifanyi. Mwisho wake sifanyi chochote na ninabaki bila kufaidika. Kwa hivyo nia ya Paulo kwa kanisa ni kwamba angetaka watu wakaweze kujitolea kwa Mungu ili wapate ushindi. Sisi tumeweza kuitwa ili tupate ushindi. Biblia inasema Yesu aliwaita Wakristo na anasema ya kwamba wale ambao wanamfuata ni washindi na tena ni zaidi ya nini? Ya washindi. Paulo anasema we are conquerors and more than conquerors in Christ Jesus. Sisi tukikuwa ndani ya Yesu na kutenda mapenzi ya Mungu, sisi ni wa kushinda. Haleluya. Hata kama mambo ni magumu namna gani, sisi ni wa kushinda. Lakini wakati tunapobishana na mapenzi ya Mungu, wapendwa, kushindwa kunakaribia. Ninaomba Mungu atusaidie ya kwamba passion yetu au msukumo wetu iwe ni kutenda mapenzi ya Mungu. Tumwambie Mungu, let your will be done. Utasoma maneno haya katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15, sura ya 3 pia mstari wa kwanza. Na tujifunze ya kwamba mambo ya mwili tukiruhusu yatutawale, matokeo yatakuwa ni faida za mwili au hasara za mwili. Lakini tukitembea katika roho tutaweza kupata faida za rohoni, faida ambazo ni za ufalme wa Mungu. Utasoma pia Romans chapter 7, Warumi 7 mstari wa 13 hadi ule wa 25. Warumi 7:13 hadi 25, na pia Petro wa kwanza 2:11.
Kupendeza mwili wako au nafsi yako ni kujihatarisha, kwa sababu unapofanya hivyo unakuwa kinyume na mapenzi ya Mungu, na mapenzi ya Mungu ndiyo yaliyo bora katika maisha yako. Ni hadi utakapokuwa umejitolea mbele za Mungu na kuruhusu mapenzi ya Mungu ifanyike, ndipo utakuwa na uhakika wa mambo yaliyo bora katika maisha yako. La sivyo, wapendwa, kubishana na Mungu ni kujizuia baraka za Mungu, ni kupoteza. Kwa hivyo namna ya kuweza kushinda mwili ni kujinyenyekesha mbele za Bwana na kuruhusu Roho wa Bwana akutawale. Acha kujijustify. Kujijustify ni kujifanya haki. Wacha kujifanya mtu wa haki, lakini acha Bwana akufanye kuwa mtu wa haki. Acha kubishana, acha Bwana akutetee. Ruhusu Roho wa Bwana achukue usukani. Kuwa mtu mwenye kutii. Ukitii neno la Mungu, mpendwa, una hakika wa kuweza kuishi maisha ya ushindi, maisha ambayo ni mapenzi ya Bwana. Kutii ni kuwa na imani. So watu wa Mungu, ninaweza kusema mambo mengi sana na mpaka ukachanganyikiwa ukaanza usingizi. Unajua watu wazima akikaa kidogo sana, usingizi inakuja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo amuka, nataka kumaliza. Bwana asifiwe. Kile ninachosema ni kwamba kutenda mapenzi ya Mungu inabidi ujitolee, ujikane, ujinyime, upigane na roho na mwili wako na tamaa za mwili wako. Useme ya kwamba sitafanya tamaa za mwili wangu, nitafanya vile Mungu ameniamrisha. Na hii itabidi ya kwamba uwe kiroho, uruhusu Roho wa Bwana atawale wewe, ndio uweze kushika mambo ambayo Mungu anayoyasema. La sivyo, wapendwa, utajikuta maamuzi yako unafanya ya mwili na mwisho wake yatakupeleka katika mambo ya mwili ambayo hayatakuletea heshima yote. Tuamue kutembea kwa Roho. Wangapi wanaamua kutembea kwa Roho? Mimi ninaamua mwaka huu tutembee kwa Roho. Na kutembea kwa Roho ni kuacha dhambi na kuanza kuamini neno la Mungu na kumuomba Mungu kabla hujachukua hatua yoyote katika jambo lolote. Mwambie Mungu akuelekeze. Mwambie Bwana, it is not my will, but let your will be done. Isiwe ni mimi Bwana Baba, iwe ni mimi nafanya, lakini iwe ni vile utakavyo na wala sio vile mimi nitakavyo. Tukifanya hivyo, wapendwa, tutaishi katika ushindi wa ajabu. Nataka tuombe, tumwambie Bwana atusaidie tusije tukaishi maisha ya kuchanganyikiwa na kupoteza mwelekeo. Wengi tumebishana na Mungu badala ya kuamini kile Mungu anachosema. Na katika hiyo hali ya kufurutana tumeishi bila kutenda mapenzi ya Bwana, na kwa hivyo yale ambayo yangetendeka maishani mwetu hayajatendeka. Tumeshindwa kumpendeza Mungu, si kwa sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu hatujaacha Roho wa Bwana atawale katika maisha yetu. Paulo anapeana mawaidha, anasema walk in the spirit and you will not be a slave to your flesh. Mungu atusaidie wapendwa, tunataka kutenda mapenzi ya Bwana. Mapenzi ya Bwana yatendeke. Baba, Baba, mapenzi yako yatimizwe. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako.
That this generation speak about the Holy Spirit, I mean Jesus Spirit, and and stay by so that desires of the flesh to live
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako.
Ili Bwana tuyatende mapenzi yako, ili Baba tusijikute kwamba tunakukosea na kuwa wapinzani wa neno lako badala ya kuwa watu ambao tunafanya kazi na wewe. Neema yako Baba iwe pamoja nasi. Baba, mchana wa leo tunaomba Roho wako akaweze kututembelea kila mmoja wetu. Sisi ni wanadamu ambao tuna unyonge wa kila aina. Mara nyingi Baba tumetaka kukupendeza, lakini miili yetu imetuzuia, tamaa zetu zimetuzuia. Baba, tunakumbuka Yakobo anasema katika kitabu chake sura ya 4 ya kwamba tamaa zimetupiganisha, tamaa zimetufarakanisha na upendo wako Bwana. Tamaa zetu zimetutenga na upendo wako Bwana. Utusaidie, utusaidie Bwana, ili kila siku ombi letu na tamaa yetu na hamu ya maisha yetu ni kwamba tukupendeze wewe, tufanye vile unavyotaka, tuenende vile unavyotaka. Naomba kwamba kila mmoja unatutembelea kwa uwezo wako, na masikio yetu ya ndani utayafungua ili kwamba tusikie kile ambacho Roho anaambia kanisa, na tukaweze kuchukua hatua itakayotupeleka katika wema na ufanisi na miujiza na baraka za ajabu. Baba, tuondolee roho ya upinzani, roho ya kung'ang'ana na kubishana na neno lako. Tusitupe roho ya utii na kukubali kushauriwa na wewe, kwa sababu